Kwenye laini ninaye mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Kamwe, habari ya visiwani Zanzibar?
Habari nzuri ndugu yangu Mukile, vipi hali?
Safi kabisa, pengine mwaendeleaje huko yake Zanzibar huko bwana?
Naendelea vizuri, shukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tukianzia kwenye ishu nzima ya Clement Mzize, uongozi wa Yanga pengine mna lipi la kusema mara baada ya kuweza kunyakua tuzo hii ambayo inawakilisha Watanzania ambao ni wazao wote?
Ya, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, lakini la pili ni jambo la Mzize mwenyewe kama alivyozungumza jana, kuwapongeza Watanzania wote ambao wamempigia kura, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo mshindi anapatikana kwenye tuzo za CAF, kura zina play part kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Watanzania wote ambao wamempigia kura, lakini pia mwashukuru viongozi, mwashukuru wachezaji wenzake na walimu waliokuwa wanamfundisha wakati huo kuweza kumsaidia na kuwa kwenye nafasi ya kufunga goli lile ambalo limekuwa goli bora barani Afrika. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuko very proud na mafanikio ya mchezaji wetu na tunaamini ni sehemu ya kumwongezea hamasa yeye, kuwaongezea hamasa wenzake kutumia hizi stage kubwa, kwa sababu goli limefungwa kwenye CAF Champions League hatua ya makundi mwaka jana.
Yeah.
Kwa hiyo unapocheza stage kubwa kama hizi inaweza kutokea lolote. Utapojituma ukaweka focus, unaweza kusogeza thamani yako mahala pakubwa sana, sababu wasiomjua Mzize jana wamemfahamu. Afrika ilikuwa inatazama jana, dunia ilikuwa inatazama jana, wamefahamu Clement Mzize ni mchezaji gani, mcheza klabu gani. Kwa hiyo ilimtokea Mzize, inaweza kumtokea mchezaji yoyote, ni kuweka jitihada tu kwenye michuano mikubwa kama hii.
Sawa, vipi maandalizi sasa? Weekend ndo hii inakaribia sasa dhidi ya FAR Rabat, kinachoendelea visiwani Zanzibar. Kamwe.
Maandalizi ya mchezo yanakwenda vizuri tayari. Wanaohitajika wote kwa ajili ya mchezo wameshawasili hapa Zanzibar, kwa maana ya Yanga wako Zanzibar, FAR Rabat tayari wameshaingia usiku, wako Zanzibar, waamuzi wameshaingia, sijui general coordinator ameshaingia, kila ambaye anawajibika na huu mchezo siku ya leo ameshaingia hapa Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya match day minus 2, match day minus 1 na siku yenyewe ya match day. Kwa hiyo maandalizi kwa upande mchezo yanakwenda vizuri. Kwa upande wetu Young Africans Sports Club maandalizi pia yanakwenda vizuri. Tayari timu yetu yote iko hapa Zanzibar, kwa maana wachezaji wote kwenye timu za taifa wamesharejea hapa, hivyo tutakuwa na muda wa kutosha wa siku 2 hapa kujiandaa kikamilifu kwenda kwenye mchezo huu.